Naitwa Mwalimu Suzan Nussu Nyarubamba, mkurugenzi msaidizi elimu ya msingi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimefika katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero, shule ya msingi Mlali, kuona maendeleo ya uboreshaji miundombinu ya shule ambayo inatakiwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi 2235 waliopo katika shule hii. Shule hii ina uhaba mkubwa wa madarasa. Mpaka sasa ina vyumba vilivyopo vinavyotumika vyumba 6, lakini ni shule inayohitaji vyumba 42 kwa sababu ya idadi ya watoto 2235. Mkakati nilioukuta ambao tayari serikali ya kijiji wakishirikiana na uongozi wa kata na halmashauri ni kuanza ujenzi wa vyumba vitatu ambavyo tayari viko katika hatua ya msingi. Wananchi wenyewe kwa jitihada zao wamekusanya michango mbalimbali kwa ajili ya kuanza kunyanyua boma. Na sisi kama serikali tumetoa sapoti ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya kukamilisha vyumba hivyo ambavyo vitasaidia kupunguza uhaba uliopo. Lakini nimeendelea kusisitiza kwa viongozi hawa kwamba wanatakiwa kuongeza vyumba vingine zaidi, na wao wamenionyesha mpango kazi wao kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha 2021 wana mpango wa kujenga vyumba sita sita kwa kila mwaka wa fedha kwa kutumia nguvu za wananchi kunyanyua boma mpaka usawa wa renta. Na mimi nimewaahidi kwamba kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya mpango wetu wa kuboresha fedha kadiri zinavyopatikana, ili yale maboma yanayokuwa yameshakamilika kutokana na nguvu za wananchi yaweze kukamilishwa na kuwawezesha wanafunzi kujifunza. Kwa sasa nilichokikuta hapa shuleni ni kwamba wamejitahidi kuondoa ule msongamano wa watoto darasani kwa kusoma kwa awamu mbili. Kuna awamu inayokuja asubuhi mpaka saa 6 na awamu nyingine inaanza mchana mpaka jioni. Lakini pamoja na hayo vyumba bado havitoshi. Wameamua kutumia madarasa ya kuwazima kwa mdau mmoja wa elimu ambaye sasa hivi shule yake haifanyi kazi. Kwa hiyo kule wanasoma wanafunzi wa darasa la 3, la 5 na darasa la 6. Waliobaki shule mama ni wale wanafunzi wa darasa la 4 na darasa la 7. Watoto wa darasa la awali, darasa la kwanza na la pili wanatumia madarasa yaliyopo katika shule shikizi Mkuyuni ambayo tayari ina vyumba viwili, ililetewa pesa ya kukamilisha maboma ya vyumba viwili vya madarasa. Kwa kuwa kwa wale watoto ni wachache wanasoma kule, ni wale wanaotoka maeneo yale ya kule. Lakini hao wanaotoka eneo hili la Mlali wanaendelea kutumia vyumba hivi vichache vilivyopo katika shule hii ya Mlali. Kwa ujumla nimefarijika kuona kwamba tayari kuna jitihada zinaendelea za ujenzi, na nimeendelea kuhimiza kwamba wajitahidi kuhakikisha wanasimamia kujenga kwa kuzingatia misingi ya matumizi ya fedha za serikali kupitia mfumo wa force account, na kila mara wanapofika hatua mbalimbali za ujenzi wasikose kuwatumia wahandisi kwa ajili ya kutoa ushauri wa kiufundi wakati ujenzi huo unaendelea. Ni tarajio langu kwamba ujenzi huu utakamilika kwa wakati, na wameniahidi kwamba ndani ya mwezi huu wa 7 kufikia mwezi wa 8 mwishoni madarasa haya yatakuwa yamekamilika na tayari yatakuwa yameanza kutumiwa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Ushauri niliotoa mwingine ni kuhakikisha kwamba kila wanapojenga vyumba viwili vya madarasa wasisahau kuweka chumba cha ofisi ya walimu. Tunatamani kuona hata walimu wetu wanakaa mazingira mazuri ya kufanyia kazi wakati wote wanapokuwa katika shughuli zao za kawaida wanapokuwa shuleni. Nawashukuru sana.